Serikali isipochukua hatua haraka, sisi wenyewe tutachukua hatua, kwa sababu hatutaki kuona sisi tukufe tukingoja, tukiambiwa mambo ya CS, wenye kampuni hawapatikani, tukitaka kuenda kuona wanafunga. Sasa mvua imenyesha, hii Senate yote imetembea, imeingia kwa mito, mahali imepita kwa miwa, miwa imechomeka, mahali imepita kwa nyasi, nyasi imechomeka. Na je, sisi wale tunatumia hiyo maji kwa mifuko yetu, kwa sisi wenye kutukufua, kukunywa, hizo kemikali zinatuua. Ndio kwa sababu watu wengi saa hii ukiingia kila hospitali wanasema cancer stage hii, hii nini, kumbe ni hizi kemikali zinatumaliza. Na sisi hatutaki kuziona tena, hatutaki maisha yetu yahatarishwe. Tunataka tufanye kazi kwa utaratibu. Kama ni wawekezaji wanakuja hapa, wafuate sheria, tuwajue ni nani, tujue wanafanya nini, wanatumia kemikali gani kutafuta hiyo fedha kutoka kwa hii Senate.
Shida yetu hapa tulivyo, tumegundua investor Tenderwood Company wakati anachimba anapampu maji inaingia kwa shallow well penye watu wanachota maji, na tukakuja tukaungana vyama vyote vya Rosterman under umbrella, na tukajaribu kutengeneza mkutano na assistant chief akaidharau, tukatengeneza mkutano wa chief akaidharau. Leo hii tumebarikiwa kupata baba yetu DC, amekuwa kwa side, ameangalia side, na vile tulivyo tunafikiria Mungu akipenda bwana DCC atajaribu atusaidie, sababu hii mercury watu wanakunywa na cyanide ni mbaya zaidi. Na huyu huyu investor ana create animosity katika familia kupata lion share, kugonganisha familia. Tunaomba serikali ya county pamoja na national government ilete sanity in between. Hatukatai biashara, lakini tunataka impact assessment ifanywe ili tujue tuko salama. Otherwise hii mercury watu wanakunywa, ni kifo tunangojea, na tunaomba serikali tukufu itukumbuke, kifo iwe ni bahati mbaya, isiwe ni makusudi.
Shida iko hapa ni inatusumbua ni matope, mitaro ni hawajapiga vizuri mitaro, maji inateremka inaenda hapo ndani. Hii ni ugonjwa, watoto wataanza kugonjeka, niyo maji tunakunywa. Mitaro zimeharibika, watoto kwenda shule wanasumbukana, inabidi ubebe mtoto upeleke shule. Saa 7 ikifika uende uchukue mtoto urudishe kwa ajili ya matope. Hiyo kelele ikipiga sana masikio ina nini, mtu akikuita uwezi ukasikia. Nataka tu serikali tusaidie kuhusu mtoni. Yaani tusaidie hii mtoni, huyu John atutengelezee mtoni kwa ajili mtoni imeharibika. Hata watu wakitembea mtoni wanaweza kukataza watu wasikunywe hii maji. Tayari hii ni ugonjwa.
Shida yenye inatusumbua tu, investor anapokuja aangalii maslahi ya community. Anachukua kama yeye kama community pake mpigie makoti chini. Tunapenda investors, but kiwango ya maji imefikia kwa hapa Rosterman imekuwa ngumu sana. Hata kutuma mtoto mtoni imekuwa ngumu, maji ndio hiyo imeona imeharibika, na lakini sio mtu wa kusikia. Tukipata yule investor wa kusikia community na kufanya na yeye, hatuna shida, tutafanya na yeye kazi mzuri sana. Kuna investors wamekuwa hapa kama Joseph Nyanga. Nyanga alikuwa mtu wa kusikiza. But investors mwenye tunaye saa hii ni mtu wa kusunguka polisi, kotini, wapi na kuthreaten the community.
Hatutaki serikali kuu kutuambia tu mambo ya CS kila wakati, oh, lazima tupitie kwa CS. Hii maneno iko direct kwetu, ni maneno ambayo inatu affect kama wananchi. Na kwa sababu hii maneno inatu affect kama wananchi, ni mambo ambayo wakati imefika kaunti ipewe nafasi, kama MCAs tupewe nafasi ya kupisha sheria ambazo zitatusaidia kuhakikisha kwamba gold mining imekuwa controlled. Wakati ambapo tuko nao, hata ile chemicals ambazo zinatumika katika mambo ya mining, unapata most of these chemicals, the likes of mercury, zote zinaelekea katika mito, na mwisho wake unapata zita affect mimea, zita affect wanyama. Wakati uchimbaji migodi unaendelea, utapata maji inachafuka, mazingira inakuwa ni mbaya. Wakati hiyo maji inateremka downstream na ni chafu, inakuwa ni mbaya kwa matumizi ya wanadamu na wanyama vile vile. Kwa hivyo itakuwa vyema wakati hao watu wanakuja kufanya uchimbaji wa migodi, iwe ni jambo ambalo county pia inaweza fahamu, tujue ni kina nani hawa na tupate kuwaelewa.
It's true, hakuna mtu amepeana license kwa any artisanal miner in this country. Last week tumekuwa na mkutano na Permanent Secretary, State Department of Mining, Bwana Mwangi. Tutarudi huko maybe in another 2 weeks so that waanze kuprocess licensing. Na hiyo ikianza, hata NEMA and environment watakuwa na kazi rahisi. Because before they issue a license, lazima waone Mikakati yote imewekwa vile inastahili. Umezingatia maneno ya environment, uko na vifaa ya kutosha, uko na list ya wale watafanya kazi who are over 18. Hiyo vitu yote itaangalia after we have formalized maneno ya artisanal small scale mining.
Na hii shida yote imetokea kwa sababu kuna wale watu ambao tunaita gold prospectors ambao wamejitokeza kuja Ikolomani ambapo tuko na dhahabu nyingi ya kutosha, ambao wanachimba migodi bila kutumia njia zilizo professional. Kwa hivyo imefika wakati lazima tuitishe serikali, tutafute professionals ambao watatupatia njia bora zaidi ambazo zitatumika kwa uchimbaji wa migodi, kwa sababu saa hizi uchimbaji migodi ni njia moja ambayo watoto wetu na watu wetu na jamii zetu zinatumia kupata lishe, na hii lishe tukisimamisha saa hii tutakuwa na hali ngumu sana ya maisha. Kwa hivyo tunataka lazima tutumie njia zote iwezekanayo, lazima tuwe na njia nzuri ya uchimbaji migodi katika eneo letu.
Safe. It's not safe.
Daktari Shamalo. Ndio katoroka. Huyo suti ya black huyo.
That's a useless man. Wacha watu wanichukie, lakini haki itendeke. Me, I don't care about it.